Halo?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mi naitwa Bilimia, niko na MC Tricky. Tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Mhm.
Tunaongea na nani?
Na Mama Frida.
Mama Frida.
Mm.
Huyu ni MC Tricky na Billy eh?
Mm.
Kutoka Radio Maisha.
Mhm.
Uko maeneo gani?
Nakuru.
Haya, sawa.
Naona kesi yako unasema kwamba niko na kesi, niko na shida na ndoa yangu, nisaidieni please.
Mm.
Namba mume wangu ndio hii hapa hivi.
Mm. Mhm.
Una miaka mingapi Mama Frida?
Niko na 28.
Na mume wako
Ana 34 sasa.
miaka mingapi kwenye ndoa?
Mwaka wa 4 huu.
Watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
So miaka 4 unasema umeishi vizuri. Sasa shida inatokea wapi?
Mm. Shida alivyonileta kwao ndo shida ilianza.
Mm. Mhm.
Mhm. Sasa
Mm.
Mhm.
wakati tulikuwa na yeye, tulivyopatana tulikuwa na kazi, alafu kazi akaja akaacha.
Naam.
Alivyoacha kazi, mimi nilikuwa na biashara yangu ya salon.
Mm.
Mhm.
Sasa nikamshikilia na hiyo juu yeye alikuwa hana kazi, alafu akarudi kuongeza masomo.
Anasomea nini ilikuwa?
Alikuwa anafanya na banking, sasa alikuwa anaongezea degree.
Aha.
Alikuwa na diploma, sasa akawa anaongezea degree.
Hapo Nakuru tu hapo.
Tulikuwa Mombasa sasa kipindi hicho.
Aha.
Sasa tukakaa huko, alivyomaliza masomo mwaka jana Disemba.
Naam.
Kabla hajamaliza mwaka jana, sasa alikuwa amechukuliwa na
Mhm.
akawa anafanya kibarua huko Mombasa miezi mitatu akaisha. Sasa ilivyoisha huko akaambiwa transfer Nairobi ili afanye tena ndo angaliwe ujuzi wake uko wapi ndo aweze kuchukuliwa kazi.
Naam.
Alivyoletwa Nairobi sasa sisi akatuacha kule Mombasa, alikuwa amejifungua mtoto wake sasa.
Naam.
Sasa Disemba ndio mwaka jana alimaliza hiyo masomo yake.
Mhm.
Mhm.
Sasa alikuwa mwezi wa pili ndio hiyo kibarua ya huku Nairobi ilikuwa inaisha, aone kama atachukuliwa.
Mhm.
Aha.
Alikuja Mombasa sasa akakuja kutuchukua atuambia tupeleke kwao juu kibarua yake hajui kama atachukuliwa ama vipi.
Akawapeleka bara.
Akatupeleka bara kwao sasa kwa mamake huku Nakuru, huku Rongai huko.
Wapi huko? Mhm.
Sasa tulivyotoka huko Mombasa, mimi sasa si biashara lazima nitafunga juu naletwa huku.
Kweli.
Nikabeba vitu zangu zote za nyumba, za kazi pia, tukakuja huku na watoto.
Mhm.
Nikamuuliza sasa venye unasema ni kibarua, alafu na mimi mtoto wa kwanza anasoma, niko na 6 years, school fees atalipiwa na nani?
Naam.
Akanambia yeye atalipa juu sasa masomo ameshamaliza, hakuna kitu kingine yenye itakuwa inahitaji pesa tena, ni kuangalia tu familia yake.
Mhm.
Mimi nikakubaliana na hilo, nikatoka huko sasa tukakuja huku nyumbani. Tulivyokuja huku tukakaa, nikaona tu mambo yanabadilika. Oh, mara yeye anapewa maneno na mama yake anamsikiza, yani venye wananibeba si vile nilikuwa natarajia, kwa sababu nilikuwa niko na kazi.
So tatizo kubwa mbali na hiyo, tatizo kubwa zaidi lingine ni lipi?
Tatizo ni kila kitu chenye nitafanya sahi kwao nilikuwa naonekana mimi ni mbaya, anaambiwa mimi siko venye walikuwa wanataka.
Mm.
Sasa kila kitu chenye atambua na mamake, yeye anamsikiza mamake, mpaka imefika mahali mimi hata pesa ya matumizi sipewi. Bwanangu alikuja sasa akapata kazi zako mwezi wa 3 tarehe 9 ndo alianza kazi.
Wapi Nakuru?
Sasa yuko Nairobi, na imagine tokea amepata kazi mpaka sasa sijaipo hata shilingi 5 ya matumizi.
Na najua una kazi yani.
Na sina kazi, na tena ninafichwa kuwa hajapata kazi mpaka sasa hivi.
Na wewe mjuaje ampata kazi?
Mm.
Nimejua amepata kazi kwa sababu kuna siku
Mm.
Mm.
alivyotoka huku nyumbani akaenda, kutoka huku Nakuru akaenda Nairobi hiyo siku sasa.
Mm.
Alikuwa akimpigia mamake simu, ilikuwa anipigia, anapigia mamake simu anamuuliza habari za watoto, na sasa anampigia mamake, kumwambia mamake mpatie mama Farida simu niongee naye. Sasa mimi ile kuongea nikabofya hiyo simu yake nijue ile namba anayotumia ipi, ni ya benki bado ama ni namba yake ya simu.
Mm.
Mhm.
Na nikapata namba ni ile ya benki kwa sababu alikuwa akinipigia na hiyo namba nikiwa hata Mombasa, na namba ya Mombasa ninayojua, ya Sako na Nairobi naijua.
So kashuku tu kwamba ashapata kazi. So mm.
Nikashuka shapata kazi, alafu kuna wawili kwa familia yake
Mm.
Mm.
wakaniambia, watoto wa dadake wakaniambia kuwa bwanako alipata kazi lakini wanakuficha, hawataki ujue.
Sasa nikuulize Mama Frida, ukiongea na bwanako ukamwambia kwamba wewe unanificha na unitumie matumizi, anakwambia nini?
Anasema nini?
Hakuna kitu anaongea, ananipeleka tu hivi na hivi, ananiambia ati niendelee kumwombea apate kazi, na mimi najua yuko kazi. Na yeye hata ashajua mimi kuwa yeye ashapata kazi, lakini anataka kuniambia, lakini anaambia na watu wao asiniambie.
Na huyu mume wako ni vipi ambaye anapelekwa na watu wa kwao na wewe ni mke wake? Kwani ni mume aina gani?
Yaani ni yule kijana mwenye anasikiza mamake, unaona. Nimejaribu kwa kila njia kumuelezea, yani afikirie kwenye tumetoka na yeye, lakini Anafikiria na inamuuma, lakini sasa anaambiwa afanye hivyo.
Leo hii ungependa msaada gani toka kwetu?
Yuko na mimi sasa nilikuwa nataka mumpigie simu. Juu sasa hivi ninavyokuambia mimi kwa mamake niliondoka kwa sababu ya venye walikuwa wananichukulia mimi sikufurahia na nilikuwa naona nadhulumika na hakuna mtu ananitetea pale.
Ah. Ulienda wapi?
Nilitoka nikakuja kwa dadake, pengine nione mambo atabadilika, pengine anaweza kunisaidia, yani aone venye ninateseka kama mwanamke mwenzake, lakini pia yeye nimemwona bado yuko hiyo hiyo tu group.
Zuia kwenye line tumtafute. Anaitwa nani?
Anaitwa Samuel.
Sawa, lakini sasa si itabidi uongee naye pia.
Mimi niko tayari kuongea naye, manake jana nilimtumia message, huwa nikimtumia message hanijibu.
Maanake sasa kama
Tokea tumekuja huku nikimtumia message hataki kunijibu, anasema tu nisimtumie message.
ndio nafasi yako ya kuongea naye basi umuulize kwa nini ujibu message zangu. Ndio nafasi ya kuongea naye hii.
Ah, sawa.
Nipatie jina lako wako mmoja.
Wewe mwambie tu Saidi, mwambie mimi ni akoli yake inaitwa Saidi.
Ah, sawa.
Si brother ya mamake.
Haya, sawa. Zuia kwenye line usikate.
Hello.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Naitwa Saidi, ni anko ya Mama John.
Yes, Saidi. Aha.
Mke wako.
Aha.
Mnaendelea aje?
Ah, niko salama.
Naam.
Mhm.
Sasa nakupigia simu kwa sababu Samuel, tunapanga safari kesho kwenda kumchukua mtoto wetu kwa sababu ni kama umeshindwa kukaa naye, kwa sababu sisi ndio tunamtumia sabuni ya kuoshea watoto, chakula, mavazi yake tunamtumia sisi, na tunashangaa kwani umemuona hauna uwezo wa kumwangalia mtoto wetu.
Hello? Mhm. Aha.
Kuna shida labda Samuel mahali?
Hebu nikuulize, yeye mwenyewe anakuambia vipi?
Naam. Yeye anasema anasumbuka, unaona? Na wewe akikutumia, naitwa Saidi.
Wewe unaitwa nani? Saidi. Yes, Saidi. Aha.
Na wewe akikutumia message haujibu message zake.
Aha.
Kuna shida kazini labda?
Nikuulize, alikwambia mbona, unajua mbona nilikuwa nimempeleka nyumbani?
Naam. Aliniambia kwa sababu ya kazi hakuna na ulikuwa unatafuta kibarua, na alitueleza pia wakati ulikuwa unasoma pia alitueleza unasoma, na sasa hivi ni kwamba umepata kibarua pale Sako lakini bado unamficha.
Aha. Yes. Aha.
So kama kuna shida Samuel, tueleze tuelewe. Maana ndoa ya miaka 4.
Aha. Shida ni yeye. Mimi nimpeleka pale nyumbani kwa sababu nilikuwa nataka pia nianzishe maisha upande wa Nairobi.
Naam.
Sawa.
Naam.
Na kupata kazi kama saizi inaelewa hali vile iko. Inaelewa jinsi Kenya ilivyo saizi.
Jambo la corona linatupeleka vibaya sana.
Ya, ningekuwa ready nimepata kazi, lakini yeye mwenyewe since siko pale nyumbani anaona ni kama maybe huku Nairobi ni kama niko na mwanamke mwingine sasa.
Naam. Naam. Na wewe huwa unaongea naye mara kwa mara?
Nimekuwa nikiongea naye, lakini kuna wakati hata nikimpigia simu hakuwa anashika. Ushaona? Amekuwa akinitumia message ambazo zinakaa si message nzuri.
Anakutusi?
Ya, ni kweli. Hizo zote huwa niko nazo, lakini cha msingi ndio nakueleza, nilikuwa nimempeleka pale nyumbani akaekaa hapo kabla nijipange, alafu niwachukue.
Naam.
Lakini sasa akiwa pale nyumbani akawa hata mama mzazi ni kama hamsikii,
Hamheshimu mama.
hamheshimu mama. Mimi mwenyewe nilikuwa ni
Tumemfunza heshima sisi, tumemfunza heshima sana. Lakini Samuel, wajua sasa ni jambo ambalo limeshika familia, na kama familia mimi nimepewa nafasi ya kuweza kupigia simu na pia yeye tumpigie simu na tuko naye kwenye conference call so that angalau pia aweze kusema ni mambo gani ambayo anapitia mbele yako na mbele yetu kama anko zake.
aha, ni ma aha, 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 aha,
Maanake mimi nimekuweka loudspeaker by the way, ndio maanko asikize ili tujue kuna shida fulani.
aha. Na ndivyo nakwambia ni sawa.
Kwa hivyo hebu ongea naye ndio huyu tuweze kusikia ile shida iko wapi Samuel. We Fatuma,
Fanya hivi.
Na halo.
hebu ongea na mume wako.
Yes, niambie.
Poa.
Aha.
Sasa wewe kama ulinileta huku na wewe mwenyewe umeshirikiana na familia yako na unishughulikii, eh? Unataka mimi niwe mgeni wa nani huku, eh?
Nimeshirikiana na
Na wewe ndio ulinitoa huko ukanileta huku ukasema mimi ndio bibi. Sasa hii wewe ni simu unipigie simu kunijulia watoto wangu hali, na watoto nimewazaa mimi mwenyewe, unapigia watu wengine ukiwauliza watoto, hata kama ni wewe si roho itakuuma kweli? Mimi nimebeba mimba miezi 9 nimekuzalia mtoto, lakini hata kuniuliza mtoto wangu anaendeleaje pia wewe huwezi. Unafanya kupigia ndugu yako unamuuliza watoto wangu anaendeleaje. Sasa ndio hiyo rumu nilipewa, ulisikia kuwa nimepewa rumu, hata unishughulikie kuninunulia chakula, hata kama unitaki si unipatie basi hiyo chakula tu na sabuni ya kufulia ya watoto. Mimi nafanya kuitisha msaada kutoka nyumbani na huku najulikana nimeolewa. Hata kama mtu unamchukia basi simhudumie kama bibi yako.
Nikuulize, Hayo wakati tulitoka Mombasa nilikueleza vizuri sana kuhusu tabia. Ni kweli?
Achana na hizo stori za hizo zenye zilipita.
Ndivyo
Tuongee mambo ya sahii juu mimi sahii nateseka na watoto na hunishughulikii.
nakwambia. Leo unasema nashirikiana na watu wengine, napigia simu watu wengine.
Mhm.
Kwa nini unaita watu wetu pia watu wengine? Wewe sema ni nani nampigia simu ieleweke.
Fatuma,
Naam.
Samuel, mara mwisho kumtumia mke wako pesa ya matumizi ilikuwa ni lini?
Yes. Nilikuwa nimemwachia zikiwa cash pale nyumbani.
Fatuma, alikuachia pesa ngapi akienda?
Sina hata shilingi. Pesa aliniachia ni 500 ya matumizi ndo aliniachia. Alafu akaniachia 3,500 shule zikifunguliwa term 2 nilipe, na akarudi shule sasa kwa mambo ya corona term 2 hawakuenda watoto.
Naam. Samuel, uko kazi tunavyoongea sasa hivi?
Yes. Mimi sina kazi.
Samuel, huyu mke wako unamtaka ama tumkujie kesho?
Fanya hivi, haya ni mambo huwezi ongea kwa simu.
Naam. Mhm.
Wewe kama as a gentleman, fika pale nyumbani, pale kuna watu wazima,
Yes. Mhm. Mhm.
uache kuambiwa maneno kwa simu.
Samuel, unaenda bara lini wewe?
Yes. Wakifungua tu hivi na nafika nyumbani.
Umepata kazi?
Nimekwambia siko kazi.
Uko kazi. So sisi kwa mfano tukifaulu kuja, sisi tutamchukua, tukuje naye nyumbani.
Yes.
Alafu sasa wewe na wazazi wako mpange ili muje tuweze kuongea mambo. Hapo ni sawa?
Tukuje nyumbani.
Mkuje nyumbani Mombasa.
Fanya hivi, huwezi enda pale nyumbani.
Aha.
Huwezi enda pale nyumbani kwenye hako na ukakosa kufika kule nyumbani.
Fanya hivi eh?
Ndivyo nakwambia,
Angalia Samuel.
nisikize pia upande wangu.
Wewe ni mtu mzima, ulimchukua mtoto wetu kwa uzuri, ambapo bado anasumbuka. Kwa hivyo mimi nitakuacha uendelee na kazi yako, lakini nilikuwa nataka kukujulisha hilo kwamba sitaenda tumchukue ili tuende naye. Kama hutachukua hatua za kumsaidia mke wako na kujua anapitia mashida gani pale nyumbani, itabidi tuje tumchukue. Sasa sisi tutampatia leo na kesho. Then tutakupigia simu kwamba tunakuja, tumchukue tuende naye. Alafu sasa wewe upange na familia yako muje kumchukua mali tuko sawa?
Nikuulize, najua ni kama unanishurutisha kama sitamtumia. Kama saizi nimekuambia sina kazi, unaniambia umenipia siku mbili tatu nimtumie pesa. Nyumbani umezungumza na mwenye anakaa naye pale nyumbani?
Mimi naongea na mtu wetu. Angalia, fanya hivi Samuel, eh? Nataka umpigie simu mke wako tukimaliza hii simu. Mwanzo nataka muongee hapa ili umwambie kwamba hauna kazi ya kuelewe, ili mujadiliane, kwa sababu unajua ndoa bwana ni kitu kigumu sana Samuel, unafahamu. Ni kati ya watu wawili. Sisi hata hatufai kuingilia, sio? Nataka ongea na mke wako sasa hivi, umueleze kama kazi hauna na kama utamtumia pesa lini ama vipi. Yaani muelewane wewe na mke wako Samuel, tafadhali. Hebu ongea naye tafadhali.
Hebu nisikize Said. Hello?
Naam.
Mimi sina mpango wote wa kutupa ile familia. Unanisikia?
Una mpango wote
Sina mpango wote wa kutupa ile familia.
ya kutupa familia? Hebu mpatie, msisitizie.
Kama nataka tuongee nawe kwanza unisikize juu wewe unanipigia simu.
Naam.
Sina mpango wote wa kutupa ile familia.
Naam. Naam.
Lakini nikimweleza kitu mbona huwa hasikii.
Ati?
Nimemwambia mara ngapi kuhusu ile kazi.
Aha.
Kaa naye ukamsikiza kwanza na ukajua shida iko wapi kwanza.
Mhm. Sasa wanawake wanataka assurance, Samuel. Wanawake huwa wanataka assurance always kutoka kwa waume zao. Taka uongee na mke wako saizi, umueleze chenye unapitia na chenye umempangia tafadhali. Ongea naye ndio huyu. We Fatuma, hebu ongea na mume wako.
Halo.
Niambie sasa.
Sasa wewe, mimi hata always yenyewe sipati. Na yenyewe za ndani sina hata pesa. Viatu zenye natumia mimi ni mayeboyebo kama nyanya mzee. Hata kama basi mnanificha hayo mambo yenu, si unitumie tu pesa za matumizi nipate tu kama kawaida, kama wanawake wengine. Kuna vitu vyenye nahitaji kama mwanamke mimi sipati. Watoto wangu wenyewe wanatamani hiki, watoto hawapati. Sasa ni maisha gani ya kula? Sina hata ungenileta tu Mombasa na kazi yangu. Umenileta huku kwenyewe kupata kazi kibarua tu ni ya kulima. Mimi unaniambia ati mnanipea rumu, mnaniambia mniende nikatafute chakula. Nitaenda kutafuta chakula wapi sasa na watoto?
Fanya hivi, kama unaona nimekufanyia vibaya na wewe mwenyewe upendi kusikia nikiongea.
Sio sitaki kusikia nikiongea, mnaniudhi, mnanikosea, mimi mnanidhulumu, maanake mnaona kuna mtu wa kunisaidia.
Kama umeona ni vizuri ati kutoka mimi na wewe tupatane ni hasara umeenda.
Basi hiyo aniko yako akukujia kesho. Yote mimi mwenyewe nitawaambia mara ngapi sina kazi. Nimekupeleka hapo nyumbani mwanzo utulie mpaka mimi mwenyewe nisaidike.
Una kazi, una kazi nini? Kila mtu ananiambia wewe uko na kazi, uko na kazi, unanificha. Sasa kama mi bibi yako unanificha, ni nani mwingine utamwambia? Wewe mwenyewe umeleta huku na unanidharau, unishughulikie. Unafikiria watu wa kwenu watanichukulia vipi? Hao hawezi wakaniheshimu, manake wewe mwenyewe umeleta unanidharau.
Usiseme jambo la kutumia kwanza mambo ya watu wa kwenu inaniudhi sana juu wale watu ndio pia ni mzazi ambaye amenizaa mimi, usimuite watu.
Lakini Samuel unanidharau. Twende tu na ukweli, unanidharau wewe, unanidharau, huniheshimu mimi kama bibi yako.
Sawa.
Na hiyo ni kitu nishakwambia kutokea kitambo. Huniheshimu kama mimi ni bibi yako. Kwa sababu kama unaweza
Fatuma, Fatuma,
Ni sawa.
piga simu nyumbani.
Fatuma,
Ni sawa.
Ha?
Fatuma.
Ha?
Unajua huyu ni mume wako eh?
Mm.
Na amekuleta nyumbani na anasema hana kazi.
Mm. Mm.
Jaribu kusikizana na wale watu ambao wako pale, sawa?
Mm.
Sio, jaribu kadri ya uwezo wako wewe na mume wako msapotiane, muelewane, na kile kidogo ako nacho akutumie, sawa?
Mm. Mm. Mm.
So mimi nitaka tukata hii simu.
Mm.
Samuel, umpigie mke wako simu, muongee, yani muongee tu kwa muda, yani muelewane.
Yes, yes.
Alafu ukiinuka ndugu yangu, at least uangalie familia yako. Alafu pia jaribu kuchunguza kama wanamtesa mke wako pale nyumbani, unaelewa?
Yeah, before kate.
Tafadhali Samuel, tafadhali mpigie mke wako muelewane. Fatuma, msikize mme wako, msikize maongezi yake, alafu muelewane, sawa?
Naam. Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mi najua bwanangu ana shida, lakini sasa anasikiza sana upande mwingine na mimi hawezi nisikiza.
Haina shida, haina shida, atakusikiza. Samuel, si utamsikiza?
Yeah, nasikia.
Aya, shukrani sana. Fatuma, wewe jaribu kumsikiza mme wako, sawa?
Naam.
Jaribu kumsikiza na msisitizie.
Namsikiza, si eti simsikizi. Mm.
Alafu wajua wewe nakuona unaongea sana na mume wako ni mtu ambaye ni mpole sana, sawa? So wewe msikize, alafu mumwambie sasa tufanyeje, akupatie idea.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe kama kwa mfano zile vitu zako za saluni ulikuja nazo, anza kusuka, ujishikie pesa yako mkononi, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Jibidishe, kama ni kusuka wawili watatu pale mtaani mpaka watu wajue ni mtu wa saluni, alafu uanze kutengeza pesa yako kivyako.
Mm.
Umenielewa Fatuma?
Mm. Mm.
Sawa?
Aya.
Shukrani sana kuweza kushare story yako nasi.
Asante.
Haya.